Shemeji yetu na wifi yenu ambaye ilikuwa inasemekana kwamba amemwacha kaka yetu kwa muda kadhaa hivi, ilikuwa inaleta taswira tofauti ambayo ilikuwa inaonekana kwamba pengine ni huzuni kutokana na kwamba kaka yetu alikuwa anatamba naye sana mzungu huyu hapa. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Sarah. Ilikuwa inaleta picha nzuri sana kapo hii hapo, kwa sababu ilikuwa ni rangi tofauti, yani Msipanyol pamoja na Makonde kutoka Mtwara kuweza kuibukia zali la mentari kumpata mzungu ambaye inategemewa hivi sasa kuweza kutuletea mtoto. Yani ina maana wale ambao wanajiita madada wa Harmonize watakuwa mashangazi, lakini pia na wale ambao wanajiita makaka wa Harmonize basi watakuwa maanko, na itakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, baada ya Sarah kuweza kutamba na kila alichokipata kwa Harmonize. Yani ilikuwa inasemekana wameachana, lakini picha ambayo ameweza kuiposti Sarah imeonyesha kwamba tayari ana kibendi na anategemea kuweza kupata mtoto very soon, pia kulingana na maneno aliyoweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni mapema, na ikawa imeweza kuwatoa shauku watu wengi kutokana kwamba walikuwa wamemiss kuona picha za Sarah kwenye ukurasa wake wa Instagram akipost ama akiweka caption yoyote ile ambayo inawaboost kiasi fulani wadaku na wale ambao wanakaa wamekodoa macho kujua ni kitu gani kinaendelea kati ya Harmonize na Sarah. Na mwisho wa siku hii imeleta picha ya kuonyesha kwamba tayari basi Sarah ni mjamzito, lakini pia mahusiano ya Harmonize pamoja na Sarah bado yako pale pale, kulingana na kwamba Harmonize juzi aliweza kuulizwa kwamba vipi katika mahusiano yao yeye na Sarah yako vipi ama wameachana, lakini Harmonize alijibu na kusema kwamba Sarah hivi sasa yuko kwao Italia na hawajaachana. Yani akawa amesema kwamba hatujaachana, kwa maneno niliyoyanukuu kwenye interview hii hapa ambayo aliweza kuifanya Harmonize. Kwa hiyo kupitia picha hii hapa na caption ambayo inasema kwamba make me smile always KNQ. Tafsiri ya maneno haya hapa yamekuwa tofauti na watu unajua wamekuwa kitafsiri maneno haya hapa kwamba K itakuwa ina maana ya king, lakini pia Q ina maana ya queen. Na hizi ni herufi ambazo zina represent maneno haya hapa ambayo nimekutajia. K ina represent king, lakini pia Q ina represent queen. Kwa hiyo hii imeleta picha ambayo kwamba ina represent kitu fulani hivi kwamba Konde Boy atakuwa ni king, lakini pia Sarah ni queen. Let's go together. Sasa kwako wewe mwenyewe unadhani Sarah hapa ana maana gani yani? Lakini hii imeshamaanisha moja kwa moja kwamba Sarah na Harmonize tayari wako pamoja kama kawis, na unavyoiona kapo hii hapo inavyokuwa inapendeza zaidi, lakini pia na picha ambazo walikuwa wanaziposti sehemu yote zilikuwa zinavutia zaidi. So drop your comment hapo chini kunieleza tafsiri ya Sarah hapa, unahisi maneno haya hapa yana tafsiri gani? Haya majina ina maana hii K itakuwa ina represent king ama ina represent Konde, lakini Q itakuwa na tafsiri gani? Kama unalijua jina la Sarah kiundani, unaweza kulidrop hapo chini, basi tukaweza kwenda fresh zaidi. Ila wewe mwenyewe na kuachia nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kama unaikubali kapo ya Harmonize pamoja na Sarah. Ila usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote kutoka sehemu yoyote ile. Keep on watching Dboss TV.